Askofu Edward Amos Kalinga wa kanisa la Sinai Missions International amefanikiwa kuhudhuria ibada ya shukrani kwa mchungaji Stephen Mwamuzi katika kanisa la RGC lililopo Ubungo Mabibo Hostel. Hata hivyo, Askofu Edward Amos Kalinga amefanikiwa kumwekea mikono ya baraka mchungaji huyo wa kanisa hilo la RGC, Mchungaji Stephen Mwamuzi pamoja na mke wake, kwa kuwabariki kwa ajili ya kuandaa sherehe nzuri ya kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 6. Hata hivyo, Askofu Edward Amos Kalinga amepata muda wa kuzungumza na kuwatia moyo watumishi wa Mungu hawa, huku akisema wanapaswa kusonga mbele na wasikate tamaa. Watumishi wa Mungu mbalimbali wamehudhuria sherehe hiyo pamoja na waumini mbalimbali.
Mke wake kwa ajili ya fimbo ya kitumishi, fimbo ya kikuhani, fimbo ya kinabii, fimbo ile ya kitumishi, Baba ikapate kusonga mbele katika mafuta uliyompa Bwana, uliyomwitia Yesu, asichoke wala asilegee. Bwana ukamtie nguvu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ambacho nimekilinganisha na tendo hili la mtumishi wa Mungu hapa, kuhusisha historia yake, kuhusisha kazi katika jambo hili. Mara kapeleka akamjaribu kwa hili, mara kapeleka akamgeuzia kwa hili, mara kapeleka akamgeuzia kwa hili, yani katika namna ya tesi zote akampitisha Yesu. Hata Yesu alipokomaa mwisho wake akasema, hey, umezidi Bwana, toka, ondoka kwangu wewe pepo mchafu, shetani, ondoka kwangu. Jamani, haleluya. Nataka nizungumzie tu kwa tendo hili ambalo lina shuhuda wa mtumishi wa Mungu Stephen. Ndugu yangu, mimi sasa naleta yale maisha ya Yesu ya kwenda kujaribiwa. Mtumishi wa Mungu, hayo uliyosema, nilipita hapa, nilikutana na hiki, nikafanyiwa hivi, nikaona hili, ni sehemu tu, kwa sababu Yesu alitutangulia katika hayo. Zile siku 40 kithiolojia unaweza kusema ni miaka 40 ya maandalizi ya Musa na viongozi wengine ambao kibiblia tunasema miaka 40, miaka 40, miaka 40. Hawa ndio tunafika mahali wanatusaidia, wanatufanya kwamba sisi tukumbuke hata pale tulipokuwa tunapotea, tukumbuke tena kurudi haraka sana mahali petu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wakiwa mahali fulani au ikiwa wakati mwingine wakichukia huduma, ataniharibia tu. Watu wanakuja, yeye anapiga moto. Watu wanakuja, yeye anapiga moto. Watu wanafika mahali hawawezi wakabarikiwa kwa sababu mama mchungaji au wakili yangu huyu msaidizi wangu hana msaada kwa kundi ambalo linamsaada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata naposema ninamshukuru mke wangu ni haki kabisa, kwa sababu huyu ndiye aliyefika mahali alisema pole mume wangu, pole na maumivu haya, lakini wakati mwingine anasema pole na yeye ameshaumia. Kwa anasema pole na yeye anasema anamrudishia pole na wewe mke wangu. Kisha wanafika mahali wanatengeneza kile walichokuwa wamekusudia kukifanya kwa ajili ya huduma. Jamani, nimesema niseme haya machache kwa salamu zetu au kwa salamu zangu kwamba safari yako baba ndio hiyo. Yesu alituanzisha safari hii. Yesu katika nyika alipita, lakini siku 40 alimaliza. Hakuweza kufanya chochote kinyume na Mungu. Na haya yote tunasema tunapokuwa tunafanya kazi kama hii ya wito, haya ni sehemu yetu, na ukubali usikubali, ni sehemu yetu, lakini sisi tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa
Sasa matukio hayawezi kuja bila tamko, na tamko linategemea na mafuta. Likitamkwa na mtu wa chini, matokeo ni madogo sana. Likitamkwa na mafuta ya juu, matokeo yanakuwa ni makubwa sana. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka wale watu walikuwa wanamwambia, kwa neno lako nitashusha nyavu. Saa 8 mchana, kwa neno lako nitashusha nyavu. Na kwa haya matamko na hii neema tumepokea hapa, nyavu imeshashushwa. Na mwaka wa 7 kila mmoja atamwona Mungu wetu anavyowabariki na kuwainua na kuwafanikisha. Haleluya! Na mfahamu huyu ni baba yetu na ni ndugu yetu, anajua kupasua miamba. Kama Mungu anamtumia kupasua miamba mizito, sina huu mwamba umepasuka tayari kwa jina la Yesu. Tutarajie kuona maji yakitoka na kububujika sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.